Sheni mpenzi wangu, mimi nasikia kiu.
Hata mimi mwenyewe pia Loi ndio hivyo hivyo nasikia kiu.
Afadhali umekuja. Naomba tusaidie mchungaji, tuna kiu sana.
Ndio. Tusaidie mchungaji.
Mimi sina mamlaka ya kuwasaidia kwa sababu mliyemkosea ndiye aliyetaka muwe hapa sasa hivi.
Ina maana mchungaji, kwani sisi tutafia hapa? Maana tunasikia kiu. Naomba tusaidie mchungaji.
Mchungaji. Kwa hiyo msaada wako unatusaidiaje? Maana mpaka sasa hivi hapa tuna njaa. Tuna kiu mchungaji, tuokoe. Jikaze.
Acha niwaambie kitu kimoja. Siku zote mwisho wa ubaya ni aibu na mshahara wa dhambi ni umauti. Mnajua mlichokifanya ni kitu kibaya sana. Mmemtesa sana Baba Karobo. Mmemfanya aishi kama kipofu hali ya kuwa hakuzaliwa hivyo. Lakini pia mmemfanya aishi kwa kunyanyasika, maisha ya shida sana. Yote nyinyi ndio mmeyasababisha. Sasa niwaambie tu, haya yote ambayo mnayapata sasa hivi ni mshahara wa yale yote ambayo mmeyafanya. Na mtateseka sana katika hili janga. Mtakufa kwa kiu, lakini pia mtakufa kwa njaa. Kwa elimu.
Wewe vipi mbona hivyo? Loi vipi mbona sikuelewi?
Fasheni mpenzi wangu, tumefikaje hapa?
Tumefikaje kivipi yani? Eh?
Mara nilikuwa naota ndoto, tupo jangwani, alafu tuna kiu kali sana. Tunaomba maji tunanyimwa, alafu tumefungwa mikono nyuma. Mimi nimefungwa mikono, alafu tuko tumekandamizwa hivi. Tunalalamika, tunasikia kiu. Mimi nimebanwa na kiu kikali, na wewe unasema una kiu. Cha ajabu, anakuja kutokea mchungaji. Alafu tunamuomba msaada, tunamwambia atupe maji, anatuambia hapana, hamstahili kupewa maji, hiyo ni adhabu yenu. Tunamuuliza kwa nini, anatuambia kwa yule mliomfanyia mabaya ndio aliosababisha yote haya. Naogopa sana mpenzi wangu Fasheni.
Loi, wewe umeshakuwa mchawi. Na ukiwa mchawi, kuotesha mandoto kama haya ni kawaida tu, ili mradi tu wewe uogope. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu sasa hivi kwako. Lakini wewe naona umechukulia kiukubwa sana hiki kitu. Kwa hiyo inabidi uzoee tu, haya ni mauzauza tu ya kukutisha wewe uwe muoga ili uache kuwa mchawi. Sasa usiwe muoga. Maana unavyootesha ndoto za kichawi, alafu na wewe ukawa muoga, nguvu zako za kichawi zinapungua au zinakwisha kabisa. Kwa hiyo inabidi vitu kama hivi uvizoee tu.
Lakini mpenzi wangu Fasheni, mimi naona naota yote kwa sababu sijalala nyumbani na sijazoea kabisa kulala tofauti na nyumbani.
Labda pengine, na kama unahisi shida ni hiyo, basi vaa nguo uondoke.
Basi ngoja niende, maana sijajua huko Karobo na babake watakuwa kwenye hali gani.
Vaa. Vaa, nenda nyumbani. Na otesha ndoto za ajabu.
Kwa hiyo hapa ndipo anapoishi huyo baba kipofu, si ndio?
Ndiyo mchungaji, ndo hapa anapokaa kipofu mke wake na mtoto wake. Na kama nilivyokuelekeza nyuma, huyo mwanamke nilimsikia kuna siku anaongea kwamba amefanikiwa kumkomesha mume wake kuwa kipofu maisha yake yote.
Hii nyumba inaonyesha ina mashetani wengi sana.
He, mchungaji, mashetani? Hapana, nyumba haishi mashetani. Anaishi Bakarobo, Mama Karobo pamoja na mwanaye. Basi.
Ni kweli mchungaji, kama anavyosema mume wangu, anaishi Bakarobo, Mama Karobo na mwanae, na huyo mwanamke ndo ana roho mbaya kupitiliza.
Sawa, lakini Mathayo 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, lakini tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kama maandiko yanavyosema, naombeni muwe na imani moja.
Bwana atatenda mkiwa na imani moja, mkiamini kwamba kile ninachokizungumza ni kutoka kwa Bwana, basi miujiza itaenda kutendeka. Tuseme amina. Bwana asifiwe.
Amina.
Milele amina.
Basi sasa mchungaji, maana sisi tumehangaika sana vya kutosha na tulipata msaada. Kwa hiyo tumeona kwako ndio kimbilio. Kwa sababu ushasema swali hili tunakuachia wewe mchungaji.
Ni kweli mchungaji, yaani sisi tunakuomba ufanye chochote kinachowezekana huyu baba aone tu, tupo pamoja na wewe.
Sawa, hakuna shida. Twendeni tukamgongee ili atoke, tujue tunaanzia wapi.
Sawa.
Sawa mchungaji.
Jamani, inaonekana hawa watu hawapo, Bakarobo, Makarobo na hata binti yao pia, kwa sababu nikitazama kufuli limefungwa. Mchungaji, tunafanyaje kuhusu hili?
Yakobo 1:4 inasema, acheni uvumilivu ukamilishe kazi zake, ili muwe kamili na timamu katika mambo yote, pasipo ya kukosa kitu chochote. Kwa hiyo ningewaomba muwe na uvumilivu. Mkiruhusu subira iwe ndani yenu, kila kitu kinaweza kutimia kwa wakati sahihi. Naamini kabisa kwamba hawa watu walikokwenda lazima tu watarudi. Kwa hiyo endeleeni kuwasubiri, watakaporudi mutawafikishia ujumbe. Mutaamua aidha mwalete kanisani kwangu ili niweze kuwaombea kule, au mnipigie simu niweze kuja kuwaombea hapa. Mimi ni mtumishi wa Bwana, kwa hiyo sitaona uvivu, sitapungukiwa chochote kuja kuwaombea hapa au kwenda kumwombea kanisani kwangu.
Nashukuru sana mchungaji. Yaani una moyo wa kipekee sana. Laiti kama ningejua mapema, nisingempeleka Bakarobo wa watu kwa waganga ambao wanafiki, waongo na wapigaji. Na natumaini kwa stage tuliofikia Bakarobo anaenda kuona 100%.
Ni kweli mchungaji, kwa sababu hata uwepo wako pia umetufanya sisi tufarijike. Kwa vile umetupa ushauri mzuri, tutawasubiria mpaka watakaporudi.
Basi msijali wapendwa katika Bwana, naomba mubaki na amani ya Bwana. Bwana asifiwe.
Milele amina mchungaji.
Dada, mimi nadhani huyo mchungaji ambaye tulikuwa tumemfuata ni miongoni mwa wale wachungaji waongo. Haiwezekani azungumze vile kwamba tumpelekee pesa ndipo afanye maombi na mimi. Moyo wangu umekataa. Hata kama ukiipata hiyo pesa, naomba ninunulie nguo tu, niwe nabadilisha, najisikia mwepesi kuvaa nguo hii. Lakini kitu kingine, Karobo tusimsubirie hapa. Mimi naomba twende nyumbani. Karobo namjua akili zake, hawezi kurudi tena huku, ni bora apitilize tu nyumbani. Kwa hiyo wewe nipeleke tu nyumbani moja kwa moja. Na kuhusu mchungaji, tumsubiri huyo ambaye watakaomleta hao kina Mr. Rahasa na mkewe, na imani wanaweza wakapata mbali na nguvu ya Mungu. Binafsi yangu huyo tuachane naye kabisa, wala usitafute hiyo pesa. Mimi na imani nikiombea nikipona, ndo mtu unatoa pesa kama sadaka, na sio kwamba tutoe pesa kwanza ili tufanyiwe huduma. Utapeli huo.
Ni kweli kaka, hata mimi pia nilikuwa nawaza hilo, ila nilishindwa kukuambia kwa sababu ingeonekana kama nakuvunja moyo. Ila kwa kuwa na wewe umeliona hilo hilo, naungana na wewe kabisa. Basi sawa, ngoja kwanza ni si unajua tena nirudishe tena lile wigi kichwani, alafu tuondoke. Si unajua minywele yenyewe iko ovyo.
Aya, sawa, fanya yote lakini unipeleke nyumbani. Karobo tutamkuta huko huko.
Ah, sawa kaka.
Aya dada.
Fasheni mpenzi wangu.
Niambie Loic msichana.
Yaani kuna kitu ambacho nakiona mimi bado hakiko sawa. Haiwezekani ile ndoto ambayo nimekusimulia jana usiku nimeiota. Si unanielewa? Alafu cha ajabu Ile natoka pale naenda nyumbani, kabla sijafika nyumbani, yaani namkuta yule mchungaji ambaye nimemuota kwenye ndoto, namkuta Mr. Rasa na Nasra. Lakini wao hawakuniona. Lakini cha ajabu yule mchungaji alikuwa ameshika Biblia. Inaonekana kabisa yule ni mtu wa Mungu. Alafu na ile ndoto niliyoota, ile ni kweli kabisa, sio ndoto. Kwa sababu haiwezekani yani mtu kabisa unamuota usingizini, alafu unarudi nyumbani kwako unamkuta yule mtu alafu akiwa ameshika ile ile Biblia. Hicho kitu kimenishangaza sana. Ina maana yule moja kwa moja amekuja kupambana na sisi. Kwa tunafanyaje mpenzi wangu Fasheni? Mimi sielewi.
Loi, wewe mbona unakuwa na roho nyepesi hivyo? Eh? Kwani Loi niongee mara ngapi kila siku nikueleweshe? Usiwe na wasiwasi na vitu vidogo vidogo kama hivyo. Unajua kila siku mimi nakaaga na kuelekeza kitu kimoja tu. Loi, haupaswi kuogopa ogopa watu hata kidogo, hata siku moja. Sisi ni majiniasi. Si unanielewa? Kwa hiyo sio vitu vya kuumiza vichwa. Yaani tukiona kijambo fulani tu kinatusumbua, sisi tunaangalia mambo yetu ya kwetu yanaenda. Unaonaje tukasimama alafu tukapima tena nguvu?
Tukapima nguvu.
Yani tukaangalia nguvu yetu alafu tukaangalia shida ni nini mpaka yani mtu uliomuona kwenye ndoto zako uende nyumbani kwako mkute. Mimi naona hapo patakuwepo na kitu, sio bure. Inabidi tupime alafu tuangalie nini kinaendelea.
Sawa.
Sawa, simama huko, mimi nasimama. Loi, sasa inabidi tupimane nguvu. Yaani mimi nikurushie kimbola na wewe nirushie mimi kimbola. Alafu kila mmoja atazuia kimbola cha mwenzake. Tukiweza kufanya hivyo, basi nguvu tutakuwa nazo na yule mjinga hatutuweza. Pumbavu yule.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa sawa. Naanza mimi. Umeona? Nakwambia sisi nguvu tunazo. Na kushangaa tu mwenyewe unapokuwa na wasiwasi. Upasi kuwa na wasiwasi kabisa ukiwa na mimi, sawa?
Sawa.
Nakupenda sana Loi.
Nakupenda pia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kuzungumza hayo yote, naomba tuende sawa katika kitu kimoja. Kwanza kabisa, munaamini kwamba haya maombi ambayo naenda kuyafanya yanaweza yakamponya?
Ni kweli mchungaji, sisi tunaamini.
Bila shaka.
Baba Karobo,
Naam, naam.
unaamini kabisa kwamba baada ya kukuombea, baada ya kukushushia neno la Bwana, unaenda kuwa sawa?
Ni kweli naamini Mungu atanitibu.
Haleluya. Sawa, baada ya kuamini, kwa sababu ukiwa na imani na Bwana lazima utakuwa sehemu salama. Naomba uvue kofia yako na uiweke hapa.
Kofia?
Yes.
Mchungaji, hii kofia siwezi nikaivua. Kwa sababu hata aliyenipa hii kofia aliniambia siku nikithubutu kuivua nitapata matatizo makubwa. Naogopa. Alinisisitizia kabisa na akaniambia kwamba endapo nitajaribu kuivua hii, wale wabaya wangu wanaweza wakanidhuru. Naomba nisiivue mchungaji hii kofia. Naumia sana nikiivua kofia.
Ni nani ambaye alikuachia hiyo kofia?
Marehemu mke wangu ndio aliyenikabidhi hii kofia.
Ina maana unataka kuniambia alikuja kama mzimu ndo akakukabidhi hiyo kofia?
Ndiyo, aliniambia kwamba Huyu mke wako unaishi naye kwa sasa sio mtu mzuri kabisa. Kwa hiyo nitakuletea kofia kwa ajili ya ulinzi. Kofia yenyewe ndio hii hapa. Hivyo naogopa kuitoa katika kichwa changu mchungaji. Naomba uniombee hivi hivi tu.
Na mbona nikikutazama unatetemeka sana?
Nasikia baridi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unajua kupitia hii kofia kuna kitu nakiona, kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo hata nikishusha maombi ya kuangusha mlima, Mwenyezi Mungu naamini hataweza kujibu maombi yangu, kwa sababu kichwani mwako kuna kitu ambacho kinakusukuma, lakini pia mtu ambaye namuombea hana imani na haya maombi. Kwa hiyo naomba utoe hiyo kofia yako.
Mchungaji, imani ninayo. Naamini kabisa Mungu atanitibu. Kwa sababu mi mwenyewe hata kama nilikuwa sisali, ila nilikuwa nakutana na watu tofauti tofauti wanamzungumzia Mungu kwamba Mungu anatibu, Mungu anaponya. Kwa hiyo mimi mwenyewe na imani mchungaji, naomba uniombee please.
Sawa, tufanye kwamba una imani. Hivyo basi naomba uvue hiyo kofia, la sivyo mimi naondoka sasa hivi.
Hapana mchungaji.
Kaka na wewe si uvue. Haya yote yanafanyika kwa sababu yako.
Ni kweli Bakarobo, haina hata haja ya ubishi, ivue tu.
Kaka si uvue jamani.
Yeah.
Weka hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen mchungaji.
Wapendwa katika Bwana, hii kofia ni kofia ya mizimu, na hii alipatiwa kwa sababu ya hizo ambazo amezizungumza hapa. Hivyo basi naomba mtambue kwamba Mungu hachangamani na mizimu kama hiyo. Na niwaambie kitu kimoja, tunaenda kuomba sasa hivi. Baada ya kumaliza kuomba, kama kofia hii tukifumbua macho tukiikuta, basi hii itakuwa ni salama kwa yeye kuendelea kuitumia. Lakini baada ya kumaliza maombi, tumefumbua macho na kofia hatujaikuta, basi mjue kabisa kwamba hii kofia ni ya mizimu. Haleluya.
Amen.
Haya, tufumbe macho na tuombe. Tunaomba kwa ajili ya Bwana. Tunaamini kabisa Bwana ataenda kutenda baada ya maombi haya. Mwenyezi Mungu uliye juu ya mbingu ya ardhi, mmiliki wa kila kitu ambacho kipo duniani, tunaomba kwa ajili ya huyu mtu, tunaomba kwa ajili ya hii kofia ambayo imezungukwa na uchafu, imezungukwa na mashetani na maovu makubwa. Mungu mbariki mtu huyu aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, arudi katika hali ya siku zote. Mungu uliye mbinguni, naamini unasikia maombi haya. Naomba ukatende, ukatende miujiza, ukafanye yale yote yaliyo mema, ukabariki na vunja na kemea na ondoa pepo mchafu. Toka, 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 toka kwa jina la Baba. Haleluya, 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 haleluya. Ondoka. Amen.
Amen mchungaji.
Si mnaona hata kofia haipo sasa. Kwa hiyo naamini mnaamini kile ambacho nilikizungumza.
Baridi imeisha mchungaji.
Kweli kaka?
Sisikii baridi.
Kumbe kweli kibanio.
Nilikuwa nasikia baridi kali.
Nililifahamu hilo. Na ndio maana tangia mwanzo nilizungumza kwamba kinachokutesa wewe ni ile kofia ya mizimu. Lakini sasa hivi unaona kabisa kwamba mwili wako uko very stable.
Ni kweli mchungaji. Nilikuwa nasikia baridi kali. Kwa hiyo kofia hiyo ilikuwa ni ya mizimu.
Hiyo kofia ilikuwa ni ya mizimu na ndio ilikuwa inakusumbua sana.
Basi niombee nirudishe na mboni zangu mchungaji, niweze kuona tena. Kama kofia jamaa dada, kama kofia imepotea, basi hata macho naweza nikaona mchungaji eti.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nafikiri swala la kukuombea ukarudi katika hali ya kawaida linawezekana, pasipokuwa inahitajika imani thabiti, lakini pia maombi mfululizo kwa siku 7. Unatakiwa ufunge kula na maombi ya hali ya juu. Kwa hiyo tunatakiwa tujitoe katika kufunga siku 7 na kufanya maombi makubwa sana kwa ajili ya Baba Karobo, tuweze kumwombea ili aweze kurejesha nuru yake ya macho.
Sawa mchungaji, haina tatizo kabisa.
Usiku na mchana mchungaji?
Hapana, wala si usiku na mchana.
Kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni, kila siku ndani ya siku 7.
Niko tayari mchungaji.
Wala usijali, ukiwa na imani utarudi katika hali yako ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Tunaanza leo kuomba.
Nafikiri tunaanza kufunga leo. Kuanzia leo hii tutaanza rasmi kwa ajili ya kufunga kwa ajili yako wewe ndani ya siku 7. Na baada ya hapo tutakuwa tumekamilisha maombi na funga yetu.
Asante sana.
Anajibu maombi, anajibu maombi, twakuamini Bwana, unajibu maombi.
Taratibu.
Umefika eh?
Hapa tena kaka tumefika.
Ehe.
Sasa kwa mimi hata siingii ndani.
Oh, sasa nguo zangu ziko?
Sasa ndo nakutolea huu mfuko, nataka nikanunue mkaa hapo.
Yaani kuvaa suruali naona kama nimebanwa.
Umezoea nguo yako nyekundu. Na vitu hizi hapo na vitu kwa kakaangu. Ah, huu mfuko uache, nataka nikapimie mkaa.
Aya.
Ah, basi sawa.
Ah, sawa, sawa, bye dada.
Ah, kesho tunaanza mao kufunga.
Ah, kesho ndo tunaanza kuomba na kufunga.
Kesho tunaanza kuomba na kufunga.
Tutaweza ila Mungu atusaidie tu, maana eti hauli mchana kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Wewe tena unatakiwa uone. Kwa hiyo imani ndio itujae ili tufanikishe jambo letu. Mimi naondoka.
Haya, sawa dada, bye.
Ah, bye.
Haya.
Moyo umejaa majonzi, yani sina taraha, kila siku nalia mwenyewe, oh, nalia mwenyewe, kutwa kutwa machozi, maisha yasiyo na raha, na baba ndo hauni na yeye, oh, hauni na yeye, nabaki nateseka, baba yangu kipofu. Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena, baba yangu kipofu, aja nione hata kidogo, baba yangu mwanae nampenda, baba mponye, nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.